Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, mama wa watoto watano aishie South bana. Huyu mama ana majina mengi kweli kweli. E bana, Zari anakuambia sasa hivi hahitaji tena kuishi maisha ya drama. Kama alikuwa na drama basi zamani, lakini sasa hivi kadri muda unavyozidi kwenda, kadri anavyozidi kukua, anajitambua na anaona kabisa kwamba hahitaji kuendelea na kuishi maisha ya drama. Na endapo mtu utakuja kwenye 58 zake kuiga lifestyle yake ama kufanya kitu chochote cha kumchokoza yeye, atakuacha. Hata kujibu kwa maneno bali atakujibu kwa matendo. Lakini pia ukitaka kumuiga kitu fulani basi yeye atakuachia. Okay, umetaka kuiga, ngoja nikuachie mimi, ngoja nitafute kingine. Kama unaweza kuiga na hiki, iga. Wataalamu wa mambo ambao ni Team Zari wanakuambia kwamba ati Zarina Hassan amemuumbua Hamisa Mobetto kutokana na kile ambacho kinaonekana. Ati Zarina Hassan sasa hivi kwenye picha zake mara nyingi sana anaonekana kupiga picha kwenye kitanda ambacho ni kipya kipya fulani vya amekibadilisha, huku mashabiki mara tu baada ya kuulizwa swali, unahisi ni kwa nini Zari amebadilisha kitanda, watu wakaanza kusema ni kwa sababu mama mdogo na yeye kule aliiga kitanda akaenda kuchongesha kama cha Zari. Zari kwa kuwa siku hizi ni mtu ambaye anajiona anakuwa hahitaji kufuatiliwa fuatiliwa, anahitaji kuwa unique na mambo yake, hahitaji drama, hahitaji kujibizana na watu kwa maneno. Ameamua badilishe zake kitanda, amue kufanya vitu vingine. Hayo yamesemwa wapi? Mnenda sambamba na mimi ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza hapa. Zarina Hassan amekuwa ni mtu wa aina hiyo sasa hivi, na ndio maana hata Mange Kimambi akimzungumzia, unafahamu Mange Kimambi ndio mtu ambaye mara nyingi sana anampiga vidongo, na hata juzi kati tu hapa kwenye ile interview yake Lil Ommy pamoja na Rick Ross alivyompa credit nyingi sana Hamisa Mobetto, Mange alizungumza kwenye Instagram page yake na akamnanga Zari na kusema oh, ona sasa wenzio wamepata connection, wewe unabaki tu hapo hapo kufake fake na issue nyingine kama hizo. Zari akanyamaza kimya, hakutaka hata kuzungumza. Light kama ingekuwa ni Zari wa kipindi kile wa drama drama wa majibizano, basi tayari asingeweza kumnyamazia kwa sababu ni mtu ambaye hapendi kunyamaza. Lakini kutokana na hilo, na Zari sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaweka sana, yani kuna vitu ambavyo anaviandika andika kwenye Insta story yake, na siku ukijaribu kukutana navyo vinakuwa vinabeba ujumbe mzito sana kuhusiana na yeye. Kuna siku aliandika, the older I get the more I realize I don't want to be around drama, conflict or stress. I just want to cause home, good food and to be surrounded by happy people. #RealTalk. Alafu akaandika Zari na vimoji vyake vya makopakopa, akimaanisha kwamba kadri muda unavyozidi kwenda, kadri muda unavyozidi kwenda ndipo anapogundua, unaona, anagundua kwamba hahitaji kuendelea kufanya drama, ugomvi wowote ule, yani migogoro yoyote ama msongo wa mawazo, mawazo yenyewe hayo, ila anachokihitaji yeye ni nyumba nzuri, chakula kizuri na kuzungukwa na watu wenye furaha na mambo mengine kama hayo. Kwa kitu ambacho anakihitaji Zarina sasa hivi ni hivyo tu, yani chakula kizuri, nyumba nzuri na kuzungukwa na watu ambao wenye furaha. Kwa hiyo kama unaendeleza drama zako, ni yeye hataki kabisa kuzifuatilia hizo, utajua mwenyewe kosa hivi yeye anajinyamazia tu. Lakini kuna siku pia aliandika, I use my social media platform to share wisdom, motivate and inspire. But if my content trigger you, that's on you. Either way, how you receive my message is your choice. Akimaanisha kwamba yeye anatumia platform zake za social media, mitandao ya kijamii, kushare wisdom, maneno ya hekima, kuwahamasisha watu na issue nyingine kama hizo. Lakini kama maudhui yake unahisi kama yanakuchochea wewe au yanakulenga wewe, hiyo ndi juu yako. Ni kwa namna ambayo wewe mwenyewe umeyapokea na yani yeye ametuma tu message, kwa hiyo hiyo ni chaguo lako kama unahisi limekugusa wewe ama ni vipi. Kwa Zari amekuwa ni mtu wa aina hiyo sasa hivi na anajaribu kushare na sisi namna ambavyo amebadilika. Na ndio maana hata katika hili la kitanda kubadilika watu wakasema jamani, Zari ameamua kumjibu Hamisa Mobetto kwa vitendo. Haukutaka hata kujibizana naye kwamba wewe umeiga kitanda changu ama ni vipi, japokuwa sasa watu huko kwenye comment ndo wanasema kwamba Zari amebadilisha kwa sababu ya mtu fulani. Zari kuna siku aliposti picha, siku moja iliyopita aliposti picha kwenye hiyo bedi mpya sasa ambayo inaonekana sasa hivi. Kama unafuatilia vizuri kwenye picha zake za nyuma hakuwa na muonekano huu wa kitanda.
Yeye alishare tu status pale, alishare tu picha yake pale, then akaandika photo dump hapa kwenye hashtag, akaanza na hashtag zake mbili, then akaandika current status working on becoming the very best version on myself. Alafu kuna hii nyingine akaandika hapo maneno yake mengine, lakini huku kwenye Zari Nation sasa wakaichukua ile, then akaandika quiz of the day, kwa nini Zari aliamua kubadilisha kitanda chake? Wengi watakosa, let me see your comments. Yeah, aliandika tu hivyo. Sasa kwenye comments huku watu wengi sana wakatiririka. Unaona, kama huyu hapa alicomment akasema kwa sababu mama mdogo alienda kuchongesha chake Buza kumuiga Zari. Zarina Nation alicheka sana akasema eti Buza anamaanisha mama mdogo yupi? Je, ni Hamisa Mobetto ama ni nani? Na alienda kuchunguza, yani tuseme alienda kuchongesha chake Buza, anasema alienda kuchongesha chake Buza. Jamani, jamani. Je, kuna watu ambao walimuona Hamisa Mobetto akiwa na kitanda kama kile cha Zari ama ni vipi? Lakini mtu hauwezi ukaongea kitu ambacho huna uhakika nacho. Labda huenda walijua ama waliona wao, mimi sielewi, lakini comment nyingi sana hapa ndo hivyo. Huyu hapa anasema someone went to bought the same design. Anasema kuna mtu mmoja alienda kununua cha kufanana na kile kile, yani the same design. Mwingine alisema hapa Zari one and unique person when it comes to decor, she's always the pioneer, the real OG. Unaona, anajaribu kumsifia Zari ni mtu unique, ni mtu wa kipekee sana inapokuja kwenye mambo ya decoration hayo, ni mtu ambaye anapenda vile vitu OG OG na kuwa peke yake peke yake yani. Huyu hapa anasema ila waige na hiyo kama wataweza. Alafu Zari Nation akaandika subutu, yani anamaanisha kwamba okay, kama waliiga ile basi wajaribu kuiga na hiyo kama wataweza kuifikia bei yake. Mwingine hapa alisema mshindi atapata zawadi gani? Huyu hapa akasema si Mama Dula aliiga kile cha kwanza, alafu akacheka. Yaani watu wanajibu wazifu na uhakika kwamba Mama Dula, Dylan, Tamisa ndiye ambaye aliiga. Sasa sijui wenzetu waliona wapi, lakini anakuambia si Mama Dula aliiga kile cha kwanza. Huyu hapa anasema Mrs. Liki aliiga akanunua chabuza kwa Mpalange. Jamani, jamani, jamani. Anyway, mwingine hapa alicomment akasema siku nilio, I mean, alimwambia Zari Nation akamwambia siku niliyomwona huyu mwanamke bungeni, anajaribu kumzungumzia Zari Dodoma, hakika sikujutia kumpenda siku zangu zote, yaani ni mzuri kuliko anavyoonekana kwenye picha. Wanaomkebehi sijui ni makasiriko ya njaa na mikosi ama ni nini. Zari the Boss Lady, mimi nakupenda tu mwaya. Anyway, huyu hapa alisema to avoid copy paste, unaona, yani kwamba anajibu lile swali kwamba Zari amebadilisha iko kitanda ili kuepuka na zile watu wanao copy copy na kupaste, yani kwamba unakipost alafu unakiweka chako. Kwa hiyo ili kuepukana na hayo aliamua tu yeye kuachana na hayo mambo, akaamua zake kuchongesha kitanda kingine. Kwani shilingi ngapi jamani? Huyu hapa anasema kwa kuwa Pugi alimuiga, unaona. Huyu hapa anasema Karaba alikopi akachongesha chake fake ili tu afanane na Zari. Huyu hapa anasema na atabadilisha tena siku yule mwana Isaya akimuiga tena. Huyu hapa anasema na kopi hiki walai. Huyu hapa anasema Pugi na karibu Pugi na karibu taifa zima waliiga. Huyu hapa anasema si Pugi aliiga kutengeneza kitanda kama cha Zari, ila cha Pugi kilikuwa famba kwa kilikuwa famba cha Keko jamani. Mwingine alikuja kwa comment akasema kwa sababu alikuwa hataki memories za Domo zimrudie kwa sababu jamani. Anyway, huyu hapa anasema amebadili ili washinde wakimkopi, lakini wataambulia patupu. Mwingine hapa akaja akacomment akasema that old bed is common, almost every TZ has that design. Myself I heard common things, had to change and leave the order to the copycat. Unaona, anamaanisha kwamba kile kitanda cha zamani almost Watanzania wengi walikuwa nayo ile design mara tu baada ya kumuona Zari sijui. Kwa hiyo kwa upande wake anakuambia pia anachukia sana zile common things, yani kwamba kila mtu kile ulichokuwa nacho unajikuta kila mtu anacho, sasa imekuwa ni sare sare maua, unaona. Aha, mwingine alicomment akasema Pugi alinunuliwa same design, stupid too.
Na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajaribu kucomment hapa, huku wengi sana wakimhusisha Hamisa Mobetto kwamba aliiga. Kwa hiyo Zari akaona mimi sitaki kuwa vile, nataka kuwa unique, nina uwezo, kwa nini nitafute design nyingine? Kwa nini nifanane na wengine? Sasa waige na hiki kama watakitaka ama kama watakiweza, na issue nyingine kama hizo. Na Zari ameshatuambia sasa hivi si mtu wa drama, si mtu ambaye anapenda penda hizo mambo. Ukimjia basi na yeye anakujibu kwa vitendo, na ndio maana hakutaka hata kuzungumza kwa habari ya kwamba oh, Hamisa Mobetto umeiga, mara oh nani mmeiga design yangu. No, alinyamaza zake kimya, akaamua tu kubadilisha na issue nyingine kama hizo. Anyway, hebu drop comment yako. Je, wewe ulishawahi kushuhudia kile kitanda cha zamani cha Zari kwamba huku kuna wabongo wengine wanacho, ama hawa wanaosema Pugi Pugi, mamdogo Mama Dula, kwamba hao walipata wapi hizo mambo? Je, walishawahi kuona ama ni vipi? Hebu drop comment yako uniambie. Lakini issue ndo kama ilivyosemwa, inasemekana, yani tuje tutumie lugha hiyo, sababu unaweza ukazungumza vitu hapa kumbe havina uhakika. Kwa hiyo inasemekana hivyo kutokana na maneno mengi sana ya mashabiki hapo kwamba Zari yeye amebadilisha kitanda kwa sababu huku Bongo kuna watu ambao walimuiga, kwa hiyo yeye ameamua tu kubadilisha chake. Lakini kwa upande wako wewe utaniambia unahisi ni kwa sababu gani Zari amebadilisha huo muonekano wake wa kitanda? Drop comment yako na sitapita nalo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.